Ni swala la kisheria. Kwa hiyo mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wake kila robo wanapaswa kufanya hivyo. Juzi hapa nilipewa taarifa fulani kwamba wananchi wamepitisha. Nilivyoona omba mahudhurio sikuyaona. Nikasema rudini mpitishe. Hawakuniambia kama imeshapitishwa au la. Kwa leo nimeelekeza mbele yenu ndani ya mwezi wa 3 tujiandae kusikia taarifa za mapato na matumizi. Hapo kwa pamoja tutaanzia hapo kujadiliana namna ya kwenda mbele. Mchakato wa umeme ni hatua. Wakati tunagombea mwaka 2020 niliwaambia umeme tutapata ndani ya awamu hii, mnaenda baada ya uchaguzi mtapata umeme, utafika Ukanda. Na nisema site ya kwanza kupeleka umeme ni Ukanda kwa sababu moja kubwa, ni sehemu inayokuwa, kuna soko, kuna vibanda. Kwa hiyo tunahitaji kuchochea maendeleo ya eneo lile ili eneo la lami iweze kusimama, halafu umeme uweze kusambaa kwenda kwenye taasisi na senta vile vidogo vidogo. Na katika barabara ya lami hakuna senta tofauti na hapa tulipo. Kwa hiyo kama ni upendeleo tuseme basi NG'ONG'A kapendelea, lakini ni ahadi ambayo nilitoa na ndio ahadi ambayo imetimia. Umeme umefika. Kwa hiyo lazima tuishukuru serikali pamoja na viongozi wote tunaohakikisha kwamba tunafuatilia utekelezaji wa yale ambayo tunaona ni muhimu kwenu nyinyi. Hoja ya msingi sasa ni nyinyi kugeuza umeme kama fursa ya kiuchumi ndani ya kijiji chenu na ndani ya senta hii ya Ukanda. Anzisheni shughuli za uchumi mwanze kunufaika. Na umeme ulivyoingia, uliingia kwa nguzo 20 kwa mujibu wa mikataba kwamba REA wanawasha umeme kwa nguzo 20. Kuanzia nguzo ya 21 wananchi wanaanza kuendelea kupata ile huduma. Taasisi inaomba kupata ile huduma. Kwa huduma ile inapatikana. Kuanzia nguzo ya 21 kuendelea ni process za TANESCO. Wakihitaji nguzo nyingi zaidi, kuna hesabu zake, surveyor wanafanya. Mkiwa watu kadhaa mnaungana kupata idadi ya nguzo mnapata. Lakini pili, kuna line maalum inaweza kuhitajika kupeleka kusogeza umeme sehemu ukapitia pale kupunguza idadi ya nguzo. Swala nyumba za walimu katika hapo Oliyo Sekondari. Oliyo Sekondari tunaita ni shule mpya, na kwa mara ya kwanza ndio ametoa kidato cha 4, na kwa mara ya kwanza ameanza na kupata division 1. Hongereni sana wana Oliyo na walimu wote wa Oliyo. Yaani mmeanza vizuri, unaanza na 1. Lakini umeanza na 0 12. Kwa 0 12 pia ni hatua nzuri. Wengine waliotangulia wana zero nyingi, wewe una zero chache katika mwanzo wako. Tunaona namna sasa ya kuondoa zile 0 12, kuongeza 1, kuongeza 2 na hizo namba zingine, ili kila anayemaliza hapo apate cheti. Na tukishaondoa 0 tutakuja kuondoa 4, tutakuja kuondoa 3, tutakuja kupambana 1 na 2. Mwisho siku tuone taaluma yetu tunaipandisha vipi. Lakini shule nyingi mpya kunakuwa na changamoto za nyumba za walimu. Tunalitambua hilo. Tuna takwimu za walimu bado, shule nyingi hazitoshelezi. Na shule nyingi wana walimu aina moja. Walio wengi wana walimu wa kiume tu, walimu wa kike ni wachache kwa shule zetu. Wanahamahama sana. Lakini pia kuhamishwa kwa mwalimu na kuhama kwa mwalimu ni takwa la kisheria. Mwalimu ana haki ya kuhama, muda wake wa kuhama ukifika, anaweza kaomba wa mwisho akapewa, sababu za msingi anazo. Lakini kwa taratibu za kikazi kuna miaka kadhaa ukishakaa kwenye kituo unatakiwa uhame. Mwalimu walio shule msingi amekaa pale kwa miaka si zaidi ya 12 kinyume na sheria. Huruhusiwi kukaa miaka 12 kwenye kituo kimoja. Kwa hiyo ni kuhamishwa kwa kawaida. Na kuna uhamisho wa ndani ya kilomita 8, hauna malipo. Unaruhusiwa kuchagua ndani ya kilomita 8 unataka uende wapi. Kwa sababu lazima tubadilishe, tupate mwalimu mwingine Alete kitu kipya, kile kipya isogeze maendeleo ambapo walifikia. Kwa ndio maana viongozi wote tunaotawala, kila kiongozi ana mazuri yake na mapungufu yake. Kila anayeingia anaingia kwa kusogeza mazuri mbele na kuona mapungufu yanayojitokeza, ili mwisho wa siku yule atakayefuata pia apate pa kuanzia na maendeleo yatokee. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida, lakini pia tunatambua kama sehemu mojawapo nafanyia kazi. Jambo ambalo sisi tumeliona kama serikali kuangalia kwamba shule kama taasisi kuna facility nyingi sana. Kwa leo sekondari ina uhaba wa vitu vingi. Ina uhaba wa maabara, hamjasema ni uhaba. Kuna uhaba wa jengo la utawala, hamjasema ni uhaba, tunajua tunaona. Sawa. Kwa hiyo uhaba huo lazima tuone namna kukabiliana nayo. Kuna shida ya choo, hamjasema. Uhaba uko pale, nimetembelea kama vile pale nimeviona pale, ni changamoto. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapojaribu kutizama namna kukabiliana na watu na mapungufu na shule yetu, tunaangalia mambo yote ndani ya shule. Na idadi pamoja na mazingira ya shule na miundombinu yake inatusukuma mbele kuhakikisha kwamba mazuri yale yakitekelezeka, yale mapungufu, taaluma inapanda. Nilisema soko hili halipaswi hata kwa moja kwa wiki kuanzishwa jioni. Nilisema, nikasema hapa tukishaweka umeme tunafuata mwekezaji mmoja anaweka pale soda, vinywaji baridi, anaweka kuku wawili pale, mtu akitaka chakula nipe oda ya kuku pale, 15,000 umechoma kuku 20. Wanaanza kuweka watu kama jamani, pale kuna chakula, kuna nyama choma, mshikaki, kuna nini, kuna vitu baridi. Unaanza kutengeneza mkusanyiko ya watu, na baadaye tujenge soko. Mjumbe mmoja amesema kwamba amesikia ninafungua soko kwingine, nalihamisha soko hapo. Haya ndio mawazo yanayo kwenda kinyume na uhalisia ambayo watu wengi wanayaamini, na ndio maisha walio wengi. Kujenga ghorofa hewani haitosimama mpaka Yesu atakaporudi. Jenga ghorofa kwenye ardhi ngumu ili iweze kudumu. Sasa ukitaka kuamini kwamba haya mambo, na niliwaambia siku zote kwamba mimi sikuja kubahatisha na siyo dhamira yangu. Hii document unayoiona ni la soko, ina vipimo vyote na ni moja kati ya sample ya soko ambalo mimi tayari nihitaji nije nizungumze na watu wa ukanda, niweze kuwapa hii idea muwe nayo. Mkisha kubali mpitishe kwenye mkutano wenu wa kijiji, mkisharidhia mniletee, nimpelekee injinia wa halmashauri haje hapa tuchore ramani mwelekeo, tutengeneze ile ownership, kwa maana ya kwamba wapi tuweke banda la namna gani ambalo litafaa. Kwa hiyo tunahitaji sehemu ya nafaka, tunahitaji sehemu ya kuweka nani, kuweka samaki, mboga mboga na vitu vingine. Kwa hiyo hii ni moja kati ya structure ya soko. Na hii hapa ni moja kati ya vibanda designated, kwamba soko la hapa tuliweke iwe na vibanda vya namna gani ambako accommodate wale wa mboga mboga, wa nyanya, vitunguu, wale wa dagaa, samaki wakavu, samaki wabichi, sawa, na wengine nafaka wakae sehemu gani. Alafu ile structure, kuna simple structure ambayo hii ambayo ilikuwa designated, na nikasema kwamba nitakapoileta kwenu kuizungumzia vizuri na mkaielewa itawasaidia kwamba katika kila hatua kinahitaji nini. Na hapa imekamilika hatua ya mwanzo mpaka hatua ya mwisho. Kwa dokumenti hii ni moja kati ya hatua ambazo inakuja kwamba baada ya umeme kufika tuweke banda, alafu serikali ya kijiji iongeze chanzo cha mapato kwenye kijiji. Kuna mambo mawili tu. Vibanda hapo kivihesabu, kila meza unaweza kaweka pale.
Na kila meza inaweza kalipwa 10,000 kwa mwezi, kwa mwaka, au 10,000 kwa mwezi, au 5,000 kwa mwezi. Tutaangalia na aina ya mzunguko wa fedha ndani ya eneo husika. Wewe asubuhi badala kuweka pale chini, wewe umeweka kwenye meza yako. Ukimaliza unaweza kurudisha nyumbani au ukafungua ukafungia kwenye drawer yako, ukatoka sokoni, mlinzi akazungushia tu kamba. Na soko hapa tukachukua umeme pale tukaweka humu ndani, si ndio? Kwa unaweza kauza mpaka saa 4 usiku, saa 3 usiku ukaondoka. Yaani ukimwambia watu jenga hoja, watasema mimi sijui nimesikia, wakati anasema anajua kila kitu na mipango anaye. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tumejijenga sisi kuhubiri mabaya ya mtu ambaye hana mabaya hayo. Au unaamua kuwa ugomvi na mtu ambaye hana ugomvi na wewe. Na ndio maana unayemgombana naye ambaye ana ugomvi na wewe, yeye anakwenda tu. Sasa hangaiki na mambo yako, mambo yake ya msingi. Mimi nilifikia structure, yeye atake tujenge soko, nili niwalazimishe? Siwezi. Nimekaa na document yangu. Siku yangu itaisha ndondoka, huwe naye mtaka atakuja kujengea soko, si hivyo tu. Hey, kwa sababu haya ni mahitaji ya watu, sio mahitaji ya mtu. Na maendeleo ni ya watu, sio ya mtu. Maendeleo hayaletwi na mtu mmoja, haiwezekani duniani kote. Maendeleo yanaletwa na watu. Mtu mmoja anaongoza mchakato wa maendeleo kwa sababu amebeba maono ya maendeleo hayo. Wanaobaki wanafuata, anawaongoza namna kimojawapo, nawapa mchoro, nawapitisha kwenye mchoro, mnakubaliana nalo au mnakataa, si ndio? Yes, wake siwezi kukubaliana mimi. Hapa mliwahi kusikia NG'ONG'A na kibanda ni yule? Sasa shida ni nini? Wapi umesikia na kibanda? Semeni. Hamna. Sasa kwa nini mimi hiyo soko naanza kuijenga leo, naenda kuijenga Kagacha pale, alafu uje Kagacha kununua kweli? Inawezekana? Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo acheni propaganda. Acheni maneno ya kuvunja mioyo ya watu wenye nia njema na wananchi wenzake. Na kuna sababu kuvunjana mioyo. Hasa mimi sivunjiki mioyo, maana najua kwamba anayesema hivyo amekosa maarifa na taarifa. Kwa hiyo either umpe taarifa, aamini au asiamini, lakini umempa, si ndio? Swala la kuamini la kwake, si ndio? Kubadilika la kwake. Jukumu langu ni kukupa taarifa sahihi, alafu uamue kwenda nayo au kuiacha, well and good. Maisha kila mmoja anaendelea na maisha yake. Lakini maisha ya watu na mtizamo wa serikali na kiongozi ni kutizama hawa watu ni watoe hatua gani kwenda kuwapeleka hatua gani. Na ndio maana hatua niliyofikia ni hapo. Na tusingekuwa hapa. Hii structure ninavyoileta hapa, ukiweka hapa haizidi milioni 50. Kwani kama miaka mitatu toka tumemaliza 2020 mpaka leo tunashindwa kupata milioni 50? Alafu vile vile kuna simple structure. Tunaweza kaacha kuitengeneza kwa gharama hizi, tukatengeneza kwa gharama nafuu, ambao ukishaweka mabomba 18 unapandisha mabati juu, unaanzia hapo. Kila banda tuna generate, tunaongeza miundombinu. Yaani tunafanya kazi huku tunajenga. Kwanza tupate kivuli, tupate mwinuko, tupate structure za meza, afu tuanzie hapo. Panapokuwepo na mikusanyiko hivi, tunahitaji kuwa na huduma ya choo, na choo ni pesa. Yaani wewe kitendo cha kubanwa haja ndogo, mimi napata pesa. Wale Wasimbiti wanatuzidi. Wanajua pale Nyamaguku tukienda kuna mahitaji ya choo. Wakaamua kufanya nini? Wameamua wao kila mmoja akajenga choo chake, angalia vile vyoo vile vya watu binafsi. Bila 300 uendi. Hata sisi hapa tunaendaga Nyamaguku, si ndio? Sasa hapa nani kaweka choo hapo hapa alafu tumpe 300 akashindwa kupata. Inaweza kikakusanya milioni 2, milioni 3 kwa robo. Unashindwaje kujenga choo iwe chanzo cha mapato ya kijiji? Unashindwa nini? Jenga. Na wewe mwenyewe weka sheria ndogo za kijiji, marufuku kujisaidia vichakani. Full stop. Wiki ya kwanza, wiki ya pili wote wanafuata chooni poleni. Na hiyo foleni kwako ni hela, si ndio? Hiyo hela ni mapato ya kijiji.
Ukija kwenye mapato na matumizi unawaambia kwenye choo tumepata shilingi kadhaa robo hii. Tumetumia nini? Tumepeleka maendeleo. Maji wako hivyo. Kwa hiyo narudi kwetu sisi wananchi pamoja na serikali ya kijiji kwamba vitu vingine tulivyo navyo sisi ni fursa. Ni fursa ambayo itatusaidia.